Ya leo una Biblia, chukua Biblia yako twende kwenye neno la Mungu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kisha nitasoma Injili ya Mathayo pia. Some hiyo Yohana Mtakatifu 14. Neno la Bwana linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijueje njia? Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tasoma ile Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14 miwili. Neno la Bwana linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Hilo ndio neno la Bwana. Makofi kwa Yesu aliye hai. Ndio neno lake ameituma jioni ya leo ili kusema na mtu wa Misungwi, yeye ni njia na kweli na uzima. Yesu ni njia na kweli na uzima. Nikisema njia ni Kiswahili. Wengine saa hizi wanatembea, wako njiani, lakini wamekusudia mahali kwa kwenda. Kama umekusudia kwenda sokoni, utatembea kwenye njia inayoenda sokoni. Kama mtu anasafiri anataka kwenda Mbeya, atatembea kwenye njia inayoenda Mbeya. Haleluya! Na wewe umekuja kwenye mkutano na mimi nimetembea kwenye njia. Eti mtu amesikia sauti, amekuja kwenye mkutano wa Injili, ametembea kwenye njia. Na wewe vivyo hivyo, amen. Kwa hiyo nikisema njia ni Kiswahili, na kila mwanadamu chini ya jua, kila mmoja huwa anatembea kwenye njia. Haleluya, haleluya. Huo ni mwili, tunatembea na hii miguu, unaenda sokoni, unaenda kazini, unaenda shule, unaenda Mwanza, unasafiri. Hata kama unasafiri na ndege, mimi zamani nilikuwa mjinga. Labda na uko mjinga mpaka leo. Mimi nijua huku juu hamna njia huku. Nijua ndege zinapaa vyovyote tu. Zinaenda yani kokote. Kumbe hata kule angani kuna nini? Haleluya, makutano. Kwa hiyo ndege inayoenda da inatembea kwenye njia inayoenda wapi? Njia. Hiyo ni hali ya kawaida, hata wewe mwenyewe njia hizo unaziendea. Pia roho ya mwanadamu yeyote aliye chini ya jua huwa inatembea kwenye njia. Nasema na roho ya mwanadamu. Roho yako ndugu yangu iko kwenye njia. Ziko njia mbili tu. Iko njia ya uzima, iko njia ya upotevu. Jioni ya leo mwana wa Mungu anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba wa roho mpaka kwenye njia ya kweli na uzima. Bwana, ukiwa umekusudia kumwona Baba wa hiyo roho ukaishi na yeye milele, lazima uwe kwenye njia hiyo hiyo ufike. Watu wengi wamejidanganya, anasali kwenye dini yake, sina mimi nasali hii dini na wewe unasali hii, zote hizi ni njia, eti tutaonana wote mbinguni. Sio kweli. Njia ya kumwona Baba wa roho ni Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Ukimkubali leo jioni ya leo, nafsi yako anza kutembea kwenye njia yake, ukaacha uzinzi ulio nao, ukaacha uongo ulio nao Bwana, ukaacha usengenyaji, ukaacha uchawi ulio nao jioni ya leo, ukaingia kwenye njia ya uzima. Unaacha mashini Bwana, kwenye hii njia imesonga, wanaoiona ni wachache. Heri mtu wa Misungwi, hawa watu wachache na wewe uwemo. Uwemo jioni ya leo. Neno la Mungu inasema njia inayoenda upotevuni ni pana, wengi wamo humo. Yeye upotevuni, wasengenyaji, waongo, wanasafiri. Hiyo roho inasema uongo iko kwenye njia.
Mimi nashangaa unadanganywa na dini eti ukishakufa utaombewe. Yaani wewe umepanda gari, unataka kwenda Iringa. Umeshafika Iringa, kuna mmoja akwambia muombee Iringa. Nataka Mungu mlete Mbeya. Ni nani huyo wa kubadilisha safari ya mtu aliyekuwa ameanza na ameenda amefika? Huo ni uongo wa dini. Ni leo kubadilisha njia ulionayo, ukatoka kwenye upotevu jioni leo, ukaacha uchawi ulionao, hata uzinzi unabadilisha naka kama nguo. Yuko Yesu jioni leo awezaye kukuokoa kaka, ukaacha uzinzi ulionao, ukaacha uongo ulionao, ukaacha ulevi, ukaacha kuvuta bangi na sigara. Yesu ni Mwokozi wako Bwana. Akiingia moyoni, unaanza kutembea kwenye njia ya Kristo, unaacha mashiri, unaacha mahawala. Kama ulikuwa na vilaini unatafuna, tupa laini. Ulikuwa unaloga, unaleta matunguli, tunachoma moto peupe, tuna hama peupe. Yuko Yesu awezaye kukuokoa Bwana. Akiingia moyoni mwako unahama peupe. Hatuonei aibu. Mbona mchana saa hizi unatembea kwenye njia, umeamua kuja kwenye mkutano, umetembea, wala hujaogopa mwanadamu. Na wengine kwa bahati mbaya hata mchana huwa anatembea anaenda guest. Unaona mambo shetani alionayo, anakahawala. Ndio maisha ulionayo. Unawaza mademu tu. Nyumbani yako umeweka dangulo, ndani ya nyumba yako unabadilisha wanawake kama mashati. Ndio maisha ulionayo, umebaki na rudini tu. Yuko Yesu leo awezaye kukuokoa kijana, ukabadilishwa Bwana. Kwake tunawekwa huru, tunaacha mauzinzi, tunaacha tamaa, tunaacha uongo Bwana, tunaacha kuchanja machale na waganga. Yesu Kristo ndio mganga wa waganga Bwana. Akiingia moyoni hapana uchawi wala uganga juu yako Bwana. Sheria ishauri yako matendo makuu ya Mungu Bwana. Tunatembea kwenye njia ya uzima inayotupeleka kwa Baba wa roho, tunakuwa salama kwake. Haleluya. Wewe roho ni ya Mungu, mambo uliyobeba ya shetani. Wewe kila siku tingi tingi masango yanakuambia kachume ni mwarobaini chume na meno. Kuwepo dada mmoja Mungu alimuokoa, nijisikia vizuri. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Na bahati nzuri Mungu ni mwema, nilikuwa naishi naye hapo nyumbani. Sasa kabla hajaokoka alikuwa ni mganga, ni mwanamke. Alikuwa anatushuhudia. Sasa siku zingine pepo zikiinuka zinaanza kumwambia mafunuo, inabidi aende na Wahemba. Yeye ni mwanamke, Wahemba wengine wanaume anaenda nao. Anasema ukifika kule porini, sasa mtu anakuwa kama kule barabarani, wenyewe wanasimama huku, ndio pepo zimemwelekeza. Unaona njia za wanadamu, yaani roho imeshika vitu vya ajabu, imetembea na mafunuo ya kipepo, wakati hiyo roho ni ya Mungu. Pumzi iliyo nayo ni ya Mungu. Heri jioni wampokee Yesu Bwana awe Bwana na Mwokozi wako. Wacha njia ya upotevu, ukaacha uganga, ukaacha masanga, ukaacha kutembea na mizimu. Kwa Yesu na kwa huru Bwana, uje uchungaji wa Mungu kuelekeza mbinguni. Kwa Yesu anasema mema ili watu waache dhambi. Yule mama akaanza kutuambia, yule dada, wamefika kule hakuna taibu wa ufalme. Wahemba ni wanaume, yeye ni mama. Wamefika wanavua nguo hapa. Anaenda mmoja anakimbia, akifika pale anang'ata ile dawa mdomoni, anakuja anakimbia mpaka walipoweka kituo ndio avae nguo, anafuata mwingine. Na wewe si unatembea na hayo mafunuo, pumzi ya Mungu, mafunuo nayo ya kuzimu, ndio maisha ulio nayo. Iko neema jioni ya leo, ni pendo la Mungu aliyekuumba ndugu yangu. Pokea Yesu jioni ya leo, utoke kwenye njia ya upotevu. Akiingia moyoni mwako, masamba yataondoka Bwana, mafunuo ya kipepo yanaondoka yenyewe, tamaa zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unageuza unakuwa mwingine. Kwa Yesu kutamu wewe, onja uone. Mimi niliteseka mno kwenye lijio ulionalo wewe. Usiku umekaliwa na wachawi, asubuhi ulikuwa kwenye ibada ya kwanza. Na kaanani umekula. Si unakajua kazi. Ukifika pale unafanya hivi kama ndio mnyenyekevu. Unyenyekevu sio huo unaosema Mungu. Mungu akusaidie kuelewa. Nimekulia kwenye dini kama wewe. Tena nishika maelekezo ya dini kuzidi wewe. Una mahawa mnaenda wote na hawa. Kipindi hicho baba baada ya janioa alikuwa hawa. Tunaenda wote tukasali sasa ya kwanza. Tukitoka hapo Zambia, yani maumalaya kutosha. Manje yenyewe upotevu hapo mnafika pale. Na mimi kama sijala kamkate mnatoka mimi nakuuliza. Mbona hujala kamkate una dhambi gani?
Yaani nitakujua kwamba kutembea na yeye ni hawana nidhamu, hamna. Eti anywale na kula ikifika pale. Mkila wote hivi na yeye mtakatifu. Mtakatifu umeupata wapi? Yuko mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, akiingia moyoni anaondoa mauzinzi, anaondoa matamaa, hauna mahala Bwana, kiu inakatwa. Unajua huyu mwanaume Bwana ni tofauti. Huyu mwanaume hatari. Watu wanaenda kwenye dini njia walio nazo za upotevu. Mawala ni kawaida. Mnatoka hapo mume na wala hakuna kukuuliza. Kwanza usikii hukumu yoyote. Tena mnacheka. Mimi kipindi hicho nilikuwa binti, nimetoka nyumbani, nimetoroka na kwenyewe. Si unajua na binti unafanya eti? Yamkini saa hizi ndio unasugua makeke, uende kwenye minyaa kule juu, maana hana hela za kukuhonga. Na nyumbani umeondoka bila kuaga. Alafu ukimshuhudia hivi asema mama mimi anakataa kuokoka. Nikakuta kabinti kamoja akashuhudia, mimi mchungaji niliokoka, mama hapendi, amenizuia. Nikasema akina Hamisi aliyovuta bangi anaokutongoza njiani, umeambia mama anazuia. Tunaona uongo hapo? Yuko Yesu jioni ya leo aweza kukuokoa ukawa salama, mtu wa misungu, ukarudi kwa Baba wa roho, utembee kwenye njia ya uzima yako maisha milele kwa Yesu. Ukiingia kwake tutapata mema milele. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye mwokozi wa ulimwengu. Akiingia moyoni mwako anaondoa upotevu. Unajua dini zimepoteza wengi, hata mimi zimenipoteza. Lakini mwanaume mmoja ambaye hachagui sura, angalia elimu ya mtu, angalia ambaye hajui raha, ametuweka level moja, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia moyoni anakubadilisha Bwana, unaacha madhambi, unageuza, unakuwa mwingine. Hata kuwaza tunawaza kimungu Mungu. Tunaona walivyojaa mawazo. Mbunde akifanya hu hu, kesho umebeba kuku. Yaani nimekuja baba, hilo la gelolo. Unamaliza kuku kwa ganga, umejaa mahofu. Kwa Yesu hamna kulogwa. Mbundi ni wanyama Mungu ameumba. Nani akakwambia? Akakwambia umewewa vibaya. Hayo yote ni njia ya upotevu. Hauna Mungu. Yuko Yesu jioni ya leo anakuita kwa pendo lake. Geuza moyo wako, geuza nafsi yako ndugu yangu, geuza mitazamo, mpokee Yesu Bwana Mwokozi wako, utoka kwenye njia ya upotevu. Hivi mtu wa misungu unadhani utaishi milele? Yaani mimi nikiona mtu nimemshuhudia hapo anakufa na dhambi, moyo wangu unaugua sana. Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, maana huna sehemu ya kutubu. Kuna mama fulani binti hapa alikufa, moyo wangu ulikuwa kweli, na nilikuwa namshuhudia atakuja tu, hapo anakatika tu, hana nafasi ya kutubu. Wewe Bwana amekuacha mpaka leo, ni neema tu. Wako waliokufa wadogo, wewe uko mkubwa. Hata mimi nilivyo hivi ni neema na baraka za Mungu wa Israeli. Heri jioni yao ukampokea huyo moyoni, ondoa dhambi, wacha mashini ndugu yangu, uanze safari ya kwenda mbinguni, kutembea kwenye njia ya uzima. Amesema hiyo njia ni nyembamba, wanaoiona ni wachache. Wewe unaona kwenye mkutano sasa, kwa nini hawaji? Hii njia wanaoiona ni wachache, wengi wako kwenye upotevu. Wewe zingepigwa tambina hapa ngoma za Kisukuma, shangaa mtiririko wa watu. Hata mabaya yakitokea, yaani washangaa filimbi sijui wamepigiwa na nani. Wanafika kwenye njia za upotevu, kwenye uasi, kwenye mabaya wanaenda mbio. Yuko Yesu mtu wa misungu, pokea jioni ya leo, uingia kwenye njia ya uzima, nafsi yako isafiri kwenye njia ya uzima Bwana, ukaacha mabaya jioni ya leo, ukageuza uwe mwingine Bwana. Haleluya. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Watu wengi wamekataa kumwamini Kristo. Mdomoni anasema amemwamini, ameamini waganga, ameamini majini, ameamini masanga. Yaani anadhani kumwamini Yesu tu vile anavyoimba Yesu ni Bwana, Yesu ni nini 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 nini. Sio hivyo. Unajua ulivyokuwa unaenda kwa mganga, jigiri jigiri jigiri, kuku wako anakusumbua, kanunue tendere, kanunue nini. Ile ndio imani unaenda kutenda. Ile ndio nini? Na una chanjo cha sehemu zingine sio za kuongea. Si unajua uko chanjo wewe. Hata ingesema ulimi chama. Hakuwa anaishuhudia binti moja alichanjwa wewe. Yaani hiyo imani inaendesha wasomi na wasiosoma. Mtu elimu yake aweka pembeni, akifika kwake baba na lizalulu. Vua shati anavua. Vua na suruali na bukuta vua.
Sawa, nataka nikutibu. Kwa hiyo imani ya uganga amekaa kila kile unachoambiwa hakuna anachokataa. Yuko jioni leo wa kumwamini ni Yesu tu. Amebeba wokovu wako, amebeba usalama wewe na mwili, anao uzima milele. Ukija kwake yale magonjwa alikomesha. Akiingia huyu mwanaume Bwana msalabani, asema amekwisha, mwanadamu okoe kwake tunawekwa huru Bwana. Kansa inapiga sauti inaondoka kwa hili jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi nilikuwa na dini, niliugua miaka 5 na dini ni nani? Na unasali. Ukimuuliza mnasali wote, yaani hii utakuwa umechezewa, kawane wataalamu. Sasa mnasali nini sasa? Hebu jiulize wewe. Kama unasema umemwamini Mungu, sema kwako sema muamini. Hapo ukirogwa unaelekezwa kwenda kuamini tena, kwa kuokolewa tena. Maana yake mnajiswaga kama mko kwenye dini kama chama tu, si cha kusaidiana, si cha kuzikana. Kuna vyama za wanasema za kufa na kufanyeje? Siku moja nilipigiwa simu nikacheka kweli. Sasa hizi tumeanza chama cha ukoo cha kufa na kuzikana. Nikasema andaeni majeneza. Kumbe mnataka mtu haraka. Wanachangiana na hela za kufa na kufanyeje? Ndio dini zilivyo. Wala hazina wokovu, wala hazina usalama wa roho yako. Yuko mwanaume mmoja mwenye usalama wa roho yako, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia moyoni anaondoa dhambi Bwana, anaondoa magonjwa, anaondoa misiba yaliyokuelemea. Usiende kwa waganga wa kienyeji, hawezi kutatua shida uliyo nayo, hata wana shida. Muulize masahaba alivyomvaa kama alipenda. Hakupenda. Mimi nimeshuhudia waganga wa kienyeji wengi. Yaani mmoja niambia ni kijana tu. Yaani mchungaji yuko sipendi kabisa. Sisi sikuwa sina namna. Wewe ndio umeweka kimbilio. Wewe ndio umeweka msaada. Iko kwa wale wasioikubali kweli. Heri jioni leo mpaka Yesu mtu wa misungu awe Bwana na Mwokozi wako. Yeye ni jioni kweli Bwana akiingia ndani ya moyo wako, ile kweli ya Mungu inaanza kuonekana. Wewe mwenyewe unajishuhudia, kwa mimi nilikuwa mwongo, uongo umeondoka. Yuko na tamaa, tamaa zimeondoka. Ndio tunasema analeta uzima, anahamisha nafsi kwenye upotevu. Walikuwa na mahawala, mahawala naacha tena, sio kwa kulazimishwa. Ile neno ikiingia ndani unakata kiu, mahawala unaanza kuyachukia. Ulikuwa na vilaini unatafuna, tupa huko, sitaki mimi. Huyo ndio Mungu aliye mwokozi wa ulimwengu, anaokoa wanaume na wanawake, anaokoa mabinti na vijana, anaokoa wasomi na wasiosoma, matajiri na masikini, wote ni sungu kwa Yesu. Mpaka Bwana jioni ya leo aingia moyoni mwako, uanze kutembea kwenye njia ya uzima. Ndugu yangu, usijidanganye, dhambi ni mauti tu, hata kama haitakufariji. Unabebwa, unabeba, unajiona kama umemaliza, unageuza geuza mwanaume kama nguo, unadhani ni gauni kama niliyolivaa hivi, nikitoka kuhubiri na jasho. Wewe ndivyo unavyogeuza wanaume, unadhani ndio suluhisho ya maisha yako, kumbe hiyo ni hatari, hiyo ni jehanamu, hiyo ni laana juu yako. Heri umefunguliwa jioni ya leo, ukaacha umalaya ulio nao, ukaacha uzinzi ulio nao, ukaacha uchawi, unalala kwenye miji ya watu, unakodoa sita kwa sita akulalia huwezi. Usikote ding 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 kwenye makona ya watu. Wewe ni kusigina makalio upite kwenye likona. Ndio maisha ndio nayo. Na kwenye dini humo. Ndio nayo potevu hivi. Na bado ikifika jioni tena bado hujaenda kuswabu kusemeshwa. Nenda kwa Amina. Makalio anaanza kuyatikisa yeye mwenyewe makusudi. Ndio sisi ati dada. Habari za saa hizi. Mimi safi. Hey kaka. Mapepo yako yamejaa. Anaanza kupiga piga mashavu waume wenzake. Mara anataka kumbatie. Ndio maisha ulio nayo. Dini unayo njia ya upotevu. Wazee tulihamishwa huko. Ukiwa na kwako ni huyo huyo tu. Hauna subiri kwa anakupe. Haleluya! Yesu akiingia moyoni, unageuzwa Bwana. Tamaa zinaondoka, unakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Utaona kuizika ni faida. Unakatwa kiu ya tamaa. Kiu inakatwa. Ni kama limti hiyo likikatwa limzizi haliwezi kuendelea. Yesu anakata mzizi wa dhambi. Yesu anaondoa mzizi. Wewe huwezi kukaa kwenye moyo uliomwendea. Yeye alikomesha. Anaitwa tabibu. Alikuwa anawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini mimi. Maana yake aliamini neno. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. La sivyo ningaliwaambia.
Sasa naenda kuandalia. Nilipo mimi nanyi mtakuwepo. Ni wale waliokombolewa, wale waliomkubali moyoni, wale walioacha dhambi. Anasema nilipo mimi nanyi mtakuwepo Bwana. Nikienda kuandalia nami nitawaijilia ili niwachukue mkae nami milele. Ni wale walioacha uzinzi, walioacha uganga, walioacha tamaa, walioacha dini. Ameingia Yesu moyoni kuokoa maisha yao, kubadilisha mitazamo waliokuwa nayo, wamegeuzwa kuwa wapya. Bwana ameenda kuandaa makao. Tutaruka kule kama ndama zizini, tutaruka na mwana wa Adamu. Hata leo kizi yake ni mafuta tu. Ipo siku ya kufutwa machozi, ipo siku tutakayofurahi, ipo siku tutakapoimba na mwana kondoo. Tunafanya mazoezi kusifu na shaka hii na yule na suti haoni aibu. Wewe yani ni mshamba, toto la mashikoo, kila kitu wanaruka hivyo, hawa ni aibu. Yeye anajua kwenye disco ki wawili wawili, yani mtu mwenye upotevu, yani ukisifu Mungu anasema hajui mashiko, yani hivi wanafanya hawaoni aibu. Wewe baba unaonaga aibu kule kwenye magongo. Siku moja nilipita siku ya Ijumaa, moyo pako uliniuma, nikasema kumbe shetani anasifiwa hivi, jasho wako hivi hivi tu wawili, ti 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 ti. Kuna giza giza majumba yenyewe ya furusi ya zamani wao katika sana wawili wawili. Sasa I see, kumbe shetani anatesa hivi watu wako kwenye njia ya upotevu, wanasifu shetani bila kuelewa, hata anachokiimba hakielewi, yeye ni kusifu tu, eti na apata raha. Hiyo ni njia ya upotevu. Kwa Yesu tunamsifu mfalme, kwa Yesu tunamwinua haya milele. Nasema unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa aliye hai. Wewe ni Mungu wetu tupendaye. Tunasema tuinue aliye hai, tunaanza kuinua, inua Yesu, inua, inua Bwana, inua. Yeye anashangaa ile ile nafsi sasa, unafanyaje? Njoo uone, njoo uone utamu wa kumsifu aliyekuumba. Njoo uingie jioni ya Bwana, uanze kumsifu Mungu wako, kumwabudu katika roho, akiingia ndani ya moyo wako, unaelewa ya kufanya hata kufanya ni ya kimbingu. Hata tukiomba na shangaa. Wewe niambie, umewahi kushangaa walevi kila siku au kiabudu? Hawashangai. Amelewa, anakunywa na pombe bado zipo zingine, anakunywa pombe nyingine. Kwa hiyo pombe na kunywa pombe hawatamshangaa. Hata kila siku au analala kwenye vilabu vya gonga, huyo ndio hivyo hivyo. Omba sasa wewe. Yaani haya kila siku kanisani, si haifanyagi kazi bo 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 sanda bo saibo, yaani mambo yao. Hili kanisa hili kinachoongea ni upotevu, hajui, haelewi yanayofanyika kwenye upotevu, anaona kawaida. Abebe likuku anaenda kwa mganga, hashangai. Amechimbua marubaini anatembea naye anatwanga, hashangai, maana ndio njia anayopita. Yuko Yesu mtu wa misingi, akiingia moyoni mwako utatoka kwenye njia ya upotevu, utajua ya Baba wa Roho. Wenzio tunanena kwa lugha, tunasema lugha ya mbinguni kwamba shandarabababababa, wewe ni Ebeneza, wewe ni Baba, umetufanya kuona mwaka 2022 Yehova. Haelewi ndugu yangu, umefika kwa uwezo wako wewe. Pumzi yenyewe unayopumua sio yako, ni ya Mungu Baba hiyo roho. Alafu kumsifu na kumshukuru hujui. Tukishukuru na kumtukuza unashangaa, kwa sababu uko kwenye njia ya upotevu, hauna ufahamu wa kimungu. Yuko Yesu jioni ya leo, kwa pendo lake kuu anakuita mtu wa misingi. Mama njoo kwa Yesu leo, kijana njoo kwa Yesu, baba njoo kwa Yesu jioni ya leo. Abadilishe maisha yako, uanze kutembea kwenye njia ya uzima Bwana, ugeuze mitazamo ulio nayo. Hivi saa hizi tunahubiri wengine wako kuchuma mizizi. Hili mimi linanisaidiaga. Yaani malando mvua ameleta Mungu, malando anapandia dawa. Yaani ukipanda hivi hivi. Njia za upotevu kwa kweli. Yesu akubadilishe Bwana. Akiingia moyoni mwako unakuwa salama. Anasema ninaenda kuandaa makao, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nikishaandaa nitawaijilia. Hata ijia wazizi. Mchawi hawezi Yesu kuijia wewe uende kuzione mbingu. Hawaingii wachawi huko, hawaingii waongo, hawaingii wazinzi, wala utakaa na mwana kondoo ukiwa mlevi. Anakaa na watakatifu tu, waliokombolewa, walioacha upotevu, waliomwamini Yesu moyoni, akaondoa kiu ya dhambi, akageuza mitazamo yao.
Sema amen. Yesu anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Injili ya Mathayo anasema ingieni kwenye mlango ulio mwembamba, njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi wamo humo. Haleluya! Wengi wamo kwenye upotevu. Tena tumeeleza kweli haielewi. Wamo kwenye uzinzi, ni msururu wa watu katika ulimwengu wa roho. Wamo kwenye uongo, wamevaa hirizi viunoni, wana chanjo chana kuzindika majumba, bado unarogwa tu. Hiyo njia ni pana, wazia tunalindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio zindiko letu Bwana. Damu ya Yesu Kristo inalinda malango Bwana, kwake tunakuwa salama, hatuzindiki majumba. Hivyo vichwa vya mbuzi tunapikaga supu. Wewe anakuja usiku chingili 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 na manyoya na wana vitisho, amevaa yale mshingoni mengi, naona kama Mungu kamekuja. Kumbe ni mwanadamu alibebwa tumboni na mama yake miezi 9 kama wewe, na ni wakufa tu, wala hataishi milele. Yuko mwanaume mmoja tu anayeishi milele, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, hana mwanzo wala mwisho. Akiingia moyoni wako ni mwokozi wako milele. Yeye ni Bwana hiyo roho Bwana atabadilisha maisha yako. Yeye hafi. Huyu mwanaume hafi wala hachuchi wala habadiliki. Waganga umebadilisha wangapi? Wewe mwenyewe ni shahidi. Hata mimi kipindi sijaokoka nilienda waganga wengi. Maana ukienda hapa shida iko pale pale. Unaambiwa na mwingine, yuko mwingine Sumbawanga atakusaidia. Yaani mimi kwenye biashara yangu, yaani zile nilipopata dawa zake, biashara inaenda vizuri kweli. Ndugu yangu wewe utakuwa mloki. Wakazana mambo yako haya. Baadaye utashangaa umefika Sumbawanga anasema nipe sadaka katoto kale. Kale kaliko nako kazuri. Unaokapenda wewe. Si ndio wewe unayeendea? Mungu wa mbinguni akusaidie. Nikutana na baba mmoja alikuwa anamshuhudia na yeye. Hapo nimeenda kwa hata Kigoda hana. Ananiambia nimemaliza waganga Afrika Mashariki. Anasema nilienda siku moja nikutana na Freemason mwenyewe kuzimu, ameenda mpaka kuzimu. Anataka utaji. Anasema nilipofika kule, akasema mimi ni rahisi sana kutajirisha. Sasa nipe kasadaka. Kasadaka kadogo tu nitakuonyesha. Kasadaka shi kwenye skrini huyo mama yake. Nipe haka. Njia ya upotevu ndugu zangu, usalama haupo. Anasema nilivyomuona mama hapo naambiwa haka ndio kasadaka, nilisikia kutetemeka jasho mwili wote. Akasema unanichezea? Umekuja kunipima? Hata kuongea hawezi. Ndugu zangu, bila Mungu hujawa salama. Yaani Mungu akusaidie tu. Alikuwa ananishuhudia hiyo live. Anasema tulienda wawili, mwingine akawa mganga, amesema yuko kama huko. Saa hizi analiduka maduka sio moja, makubwa ya vyombo vya plastiki. Madiaba watu wanunua. Watu wana makafara ya ajabu. Wanatoa mama zao, wanatoa wake zao, wanafanya masadaka vya kutisha. Wakienda kwa waganga chochote anachomwambia anasema mimi nataka niwe na hela tu. Mwisho wako ni pabaya, mwisho wako ni pachungu ndugu yangu. Heri ungeokoka leo, ungebadilika leo. Hatuendi kwa waganga wa kienyeji, tunaye mganga mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Aweza kuokoa jioni ya leo, ukatoka kwenye njia hiyo ya upotevu, ukaacha mazindiko hayo, ukaacha maagano hayo. Ndugu yangu, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni mwako uko salama. Saa hizi unaanza tudogo tudogo, unapewa tu dawa, mara kachimbie kwenye duka, simama kafanye nini, kachimbie kwako, hiyo iweke juu ya dirisha. Ndio maisha ulionayo hapo, ndio viwango unapanda. Hata walevi wako viwango viwango, hata wazinzi wako viwango viwango, lakini wote wako kwenye njia hii moja. Mzinzi mmoja anachukuliwa na 50,000, mwingine anahongwa gongo chupa, wote wanaenda kuzimu, wote ni wazinzi na wote wako kwenye njia hii ya upotevu. Viwango vimetofautiana, pamoja na kuwa viwango vya namna yote vilivyowekwa. Heri jioni ya leo ungegeuka, heri jioni ya leo mpokee Yesu, toka kwenye njia ya upotevu, toka kwenye njia ya uzinzi. Yamkini umekopwa, wengine wanakopwa, nikopeshe kulipa wiki ijayo, sasa sina hela. Wanakubali kukopeshwa tena kwenye minyaa, hela hana hata 10,000 ya kwenda gesti, anakopa kwa maisha unaona. Lakini heri jioni ya leo ungetoka kwenye hayo, umpokee Yesu Mwokozi wako, aondoe uovu ulionao, aitoe nafsi yako kwenye njia hiyo ya upotevu, ageuze maisha yako ukawa mwingine Bwana. Haleluya! Pokea.
Yesu mtu wa misumbi. Yaani kuna wengine hata watoto alionao hata baba zao hawajui. Hivi maisha haya ni maisha kweli? Umebaki na dini. Mtoto akimuuliza mkali, unauliza nini baba yako? Umekosa nini? Unakula hapa mambuti. Kwani ana shida ya mambuti? Si mwerevu baba yake. Uzinzi wako huo. Alienda mnadani kamimba tu. Wamemalizana mnadani, umepewa soda na kipisi. Mwingine amenunua vibaba mnadani na vitumbua mimba. Ndio maisha ulionayo. Amba akishazaliwa mtoto anataka haki amjue baba. Unauliza nini? Wewe si michembe imo gunia huko. Hataki kulia mchembe. Muonyeshe baba umalaya wako. Ila anasali tu, alikuwa kwenye dini asubuhi. Mtoto akitaka haki, hivyo ndio majibu yako. Shuleni umeandika jina la kaka yako. Uongo juu ya uongo. Dhambi juu ya dhambi. Maisha mpaka lini? Heri ukatubu jioni leo. Acha Yesu akuokoe. Ukatoka kwenye uzinzi ulionao. Ukatoka kwenye ukahaba. Bwana badilisha historia ya maisha yako. Akiingia moyoni, yeye anasamehe dhambi zote. Atageuza mitazamo yako. Hata mtoto utamwambia ukweli. Mwanangu, mimi nilikuwa malaya mno. Sijui cha baba yako. Nipachika kamili mpamu na damu. Kanunuliwa vitumbua na soda ya 500. Huyo sijawahi kumuona baba yako toka nipe mimba. Umpe jibu la kweli. Paka ingia Yesu, hajaingia Yesu. Unauliza nini? Tena mkali yeye. Madhambi yako hayo. Watoto wanaishi na laana, hata haki hawapewi kwa sababu ya dhambi. Yuko Yesu mtu wa misungu, awezaye kukuokoa, akabadilisha historia ya maisha yako. Unaacha ulogi, unaacha pepo za utabuzi, unaacha majini kwa Yesu. Anatufungua na kutuweka huru. Haleluya. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Unapoishi na dhambi uko mtumwa. Ndio maana unazini kwa kujificha, unatumikishwa tu, unaloga, unasubiri giza mpaka saa 9 wenzio tumelala. Umekuwa mtumwa wa dhambi, unajifanya kana kwamba hulogi kumlogi. Wakikwambia mchawi kwa mwenyekiti umewahi, ameniambia mchawi, amenishika wapi? Si ni kweli mlogi? Njoo kwa Yesu akufungue, waache huo ulogi, waache ubaya ulionao. Aingia mwana wa Mungu, okoe nafsi yako, itoke kwenye upotevu, itoke kwenye mauti, ukawe kwa huru jioni ya leo. Haleluya! Simama kwa miguu yako miwili, naamini Mungu amesema nawe.
Amen.
Yeye ni njia na kweli na uzima. Kuna mtu atakayemwona Baba isipokuwa kwa yeye.